Ni hafla iliyonuiwa kuwaleta wananchi pamoja na kuliweka taifa kwenye maombi siku tatu kabla ya uchaguzi wa Alhamisi. Maombi yaliyoongozwa na Kasisi Teresia Wairimu na kuhudhuriwa na viongozi wakuu wa chama cha Jubilee. Wananasa wakisusia hafla hiyo, maombi hayo yakilenga kuwarai wananchi kuendeleza amani na utulivu sasa wakati wa kupiga kura na hata baada ya shughuli hiyo. Rais Kenyatta akichukua fursa hiyo kuwakumbusha wananchi msukosuko uliochochewa na hisia za kikabila baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na athari ya mapigano, na kuwataka kutofuata mkondo kama huo.
Wenzangu, tusirudi huko tena. Taifa letu la Kenya ni taifa ambalo demokrasia yetu imekomaa. Mkumbuke ya kwamba siku ya tarehe 26 ikiisha, jirani wako ataendelea kuwa jirani yako, kama alipiga kura, kama hakupiga kura.
Sasa ambapo kuna hatihati kuhusu kura ya tarehe 26 kutokana na hali ya kwamba pande zote mbili za kisiasa zina maoni tofauti kuhusu kura hiyo, rais anawataka wananchi wajitokeze kwa wingi na kutekeleza haki yao ya kikatiba.
I know there is anxiety in the country. I know there are those who don't know what will happen. But we have come to Nakuru so that the country can know that all is well.
Na hata kama mimi mwenyewe na wasii wa Kenya wote wajitokeze tarehe 26 wapige kura. Nasema pia naheshimu haki ya wale ambao hawatapiga kura. Yangu ni kukuomba Mkenya mwenzangu, utumie haki yako kwa amani,
Rais akichukua fursa hiyo kutia dua na kuombea amani,
na tukikuomba msamaha kwa maovu ambaye tumeweza kuyatenda, tukiomba msamaha kama ni neno mbaya tumesema kuhusu wenzetu, twakuomba utusamehe. Kama ni jambo umetendea mwenzako ambalo ni mbaya, twaomba Mwenyezi Mungu utusamehe.
akisema kuna maisha hata baada ya uchaguzi.
Mwenyezi Mungu tunakuomba uunganishe Wakenya kaunti 47.
Kwa njia yoyote ambayo tumeangusha ama tumefanya mambo ambayo hayajakuwa ya kuonyesha njia nzuri kwa watoto wetu na kwa taifa letu, tunasema Mwenyezi Mungu atusamee.
That Thursday will be a new great chapter for our country. That is going to be a new day for Kenya.
That all of us will arise and come together in common bond united to build this our nation together.
Kauli mbiu ikiwa kuvumiliana ili taifa liweze kusonga mbele baada ya uchaguzi.
You will always work with a man.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.